Naitwa Mchungaji Asumile Lwesya, ni askofu wa kanda Nyanda za Juu Kusini Kati. Kwanza kabisa kabla ya kuzungumza wito wangu ni kuonesha kwamba huyu mchungaji ni mtu mwenye imani na ni mtu ambaye ametulia katika wokovu na anampenda Mungu. Ndio maana unaona watu wamekusanyika, wengine wametoka sehemu mbali mbali, wote wamekuja kushuhudia kwa sababu mchungaji ana ushirikiano na wenzake. Kwa wito wangu nataka kuambia watu wote wamtegemee Mungu wa mbinguni. Hata wanapopita kwenye shida au matatizo, bado Mungu anakuwa ni Mungu wao. Kwa sababu Mungu anasema ujapopita katika maji mengi, anasema hayatakuharikisha, na ujapopita katika moto, anasema hutateketea. Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Kwa hiyo na wito wangu ni kwamba watu wamtegemee Mungu katika mambo yao, na hasa katika masuala ya ndoa. Wasiende tu kwa akili zao na mawazo yao, kwa sababu ndoa sio kitu cha kujaribisha kwamba ngoja nikajaribisha alafu ndipo. Ndoa ni ya moja kwa moja. Mnapoingia kwenye ndoa, mmefunga ndoa, Biblia inasema hakuna cha kuwatenganisha mpaka kifo. Kwa hiyo panahitaji kujihadhari sana na kumtegemea Mungu katika maisha ya ndoa. Pia haijaweka muda. Biblia haijazungumza muda. Hii mambo ya muda ni yetu sisi. Lakini Biblia inasema kwamba mtu anafungwa kwa sababu mwenza wake yu hai. Lakini anapokuwa amefariki anasema amefunguliwa katika kile kifungo. Kwa hiyo anaweza kaolewa au anaweza kaoa. Muda haijaandika muda fulani. Hayo ni yetu sisi binadamu, lakini kwa Mungu sio hivyo. Wito wangu ni kwamba wayashike yale mafundisho. Yaani walishike lile neno. Kwa sababu bila neno hakuna chochote ambacho kinaweza kukafanyika. Kwa hiyo wote ambao wamesikia injili hii wasiwe wasikiaji tu, kwa sababu kuna watu ambao ni wasikiaji tu na wanayaacha yanapita, lakini wawe watendaji wa lile neno wanalolisikia. Bariki sana, nimefurahi sana kuongea maneno haya.
Yangu Kenneth au mchungaji Kasunga au Kenneth Wilson Kasunga. Kama nilivyo mchungaji Otieno ni rafiki yangu pamoja na mke wake Roda aliyefariki. Kwa kweli nimejaa kumshukuru Mungu sana. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Otieno, kwa sababu Otieno ameonyesha uchaji wa Mungu, maana mke wake ameugua kwa muda mrefu sana, lakini alivumilia na ameonyesha wazi kwamba ana msimamo wa kumpenda Mungu, na hata kufikia wakati huu sasa wa kuoa, kwa kweli tumebaki kumshukuru Mungu sana kwamba amepitia kipindi kigumu, lakini hatimaye Mungu ameamua kumfariji. Wakati amefariki siku ile niliongea nikasema Mungu akupe mtu wa kukufariji. Kwa ninaamini kwamba Mungu amempa mtu wa kumfariji, na ndio maana imenilazimu lazima na mimi nije nishuhudie. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa sababu tulishaomba kwa ajili ya hilo.
Na niko hapa kushuhudia ndugu yangu Otieno Khugallo akioa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwaminifu. Ndugu yetu aliuguza mke kwa muda mrefu, lakini baadaye umefika wakati wa kuoa, amempata mke na leo ndio tunashuhudia ameoa. Tunamshukuru Mungu, tunawatakia maisha ya baraka, maisha mapya kabisa, kwa sababu huyu alioa ni mke mpya ambaye Mungu amempatia ili wasaidiane kwenye kazi ya Mungu, lakini pia kulea familia. Na Mungu awabariki, awape neema ya kupata watoto wa kike na wa kiume na walee wajukuu zao. Amina. Na naitwa Mchungaji Emmanuel Mwaijala, ni makamu askofu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Kati.
Jina langu naitwa Mchungaji Abiudi Misholi. Leo ni siku ambayo Mungu ametusaidia. Mtumishi wa Mungu Otieno alikuwa ndio siku yake hasa ya kufunga ndoa. Amepata mke rafiki yetu, amevumilia kwa muda mrefu, shuhuda zake tunazifahamu, na leo mbele ya mashahidi wengi.
Na mbele ya Mungu na majirani, tukio hili limesimama, limeisha salama. Tunamshukuru sana Mungu na Mungu awabariki sana. Asanteni kutusikia. Amen.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Hezroni Mwakasula. Mimi ni rafiki wa karibu sana na bwana harusi. Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya ndugu yangu na rafiki yangu na kipenzi changu Otieno Kogalo, kwa ajili ya kutimiza ndoto yake na shauku ya moyo wake ambayo tulikuwa tunamwomba Mungu amtendee na kumfanyia. Na tunaona Mungu jinsi alivyo mwaminifu, amefanya kwa utukufu, amefanya kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunawaza sisi. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Zaidi ya yote namwombea ndugu yangu, neema ya Yesu Kristo ikae pamoja na yeye kwenye ndoa yake, na huyo mama Elena akawe faraja kubwa sana kwake. Amen.
Mimi ni Obedi Hezron Chembe. Toa shukurani sana kwa Mungu kwa sababu tangu nimemfungisha ndoa huyu Otieno mwaka 1990 akikaa na mke wake muda mrefu, na baadaye mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 6 akafariki hapa Vwawa. Ni kuto kusoma maandiko, hakuna mahali panathibitisha kwamba mtu awe na muda wakati mke wake amekufa. Neno la Mungu linasema mtu akifa, yule mwenzi wake ana haki ya kuolewa na mtu mwingine au kuoa. Kwa hiyo hawa wanaosema ya kwamba amewahi ni watu wanawahuni tu wa barabarani, hawasomi Biblia. Ama mna muda, mimi naweza kuoa hata siku 3, na tuna uthibitisho huo. Naona ni mpango wa Mungu. Hata kwanza muda huu wa miezi 6 amechukua mingi sana, hata kuoa leo hii tarehe 27 nafikiri, naona amechukua muda mrefu sana. Sijui mwezi wa 6 ilikuwa tarehe ngapi tulikuwa hapa kwenye mazishi ya mke wake, lakini ni halali kabisa kama mlivyoona watu wakishangilia, na asiyeshangilia na mambo yake binafsi.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Wilson Mwafyela, mwazina wa jimbo la Vwawa. Eno namfahamu kama mtumishi ambaye tunatumika katika ofisi moja, yeye akiwa makamu askofu na mwazina. Nashukuru kwa Mungu kwa sababu katika hali ya utendaji wa kazi katika ofisi yetu kidogo wakati mwingine ulikuwa unatupa ugumu kufuatana na kwamba kama wanadamu sasa mnapokuwa mmekaa wakati mwingine mnaongea, mnakuwa mmetoka kidogo kuangalia mwenzetu kwa hali aliyonayo. Wakati mwingine hata kama hana mawazo mengine, tunakuwa tunafikiria kwamba mwenzetu inawezekana ni kwa sababu ya hali ya kuwa upweke. Lakini kwa leo tunashukuru sana Mungu kwa kumwezesha zaidi, na najua kabisa kwamba sasa katika utendaji wetu wa kazi utakuwa ni utendaji wa mafanikio sana, kwa sababu kwa sehemu moja tayari ameshaweza kufanikishwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kweli na sisi katika ofisi yetu tuna furaha kwa tendo hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Yaani ni tendo ambalo kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Juu ya maandiko kwa ajili ya muda na wakati, kwa kweli Biblia hapo haijatoa mwelekeo wa muda, ila Biblia imeeleza kwamba mtu mnapokuwa mmefunganishwa ndoa, maana yake kwamba kitu kinachoendelea hapo ni kwamba mwanamke akisha kufa, maana yake umefunguliwa, kwa hiyo unao muda wowote wa kuoa. Lakini Biblia haijatoa muda kwamba labda mpaka ukae muda fulani. Kwenye maandiko halipo hilo.
Mungu kwa ndugu yangu Kogalo Samuel Otieno kwa tendo hili ambalo Mungu amemfanyia la ajabu mno. Nabaki na mshangaa Mungu, bado Mungu atabaki kuitwa Ebeneza kwa ajili ya maisha yake. Amemfanyia kitu cha ajabu ambacho hata kisahau katika maisha yake, na mimi sitakisahau Kwa sababu amempa mwanamke kwa mpango wake halisi kabisa, wala sio kitu cha kusema kwamba amebahatisha, bali ni kitu kimetoka kwa Mungu. Katika hili mimi namshukuru Mungu, nasema Mungu atabaki kuitwa Ebeneza siku zake kwa ajili ya maisha yetu sisi wote, na Mungu abarikiwe. Jina naitwa Mchungaji Edward Sinkonde.
Kwa majina naitwa Rafael Youngson Sichinga, nimetokea hapo Tunduma kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio kubwa la ndugu yangu Mchungaji Otieno ambaye Mungu amemjalia siku ya leo ameweza kupata mwenzi wake wa maisha. Nashukuru kwa ajili ya hii, limekuwa tukio kubwa, tukio kubwa la baraka ambalo limetuletea baraka siku ya leo kuweza kuona mchungaji wetu amepata mke tena. Ni ndugu yangu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu kutoka kwa baba yetu Obed Sichembe pale Tunduma. Tumekuwa tukimtumikia Mungu pamoja na yeye pale, lakini Mungu amemjalia kuwepo hapa Tunduma, hapa Vwawa, na siku ya leo tunashuhudia anapata mke. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza kushuhudia tukio hili la baraka katika ndoa hii ya mchungaji wetu Otieno. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Richard Kogalo. Tukio la leo tunamshukuru Mungu limeenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa kibali hiki ambacho kimesababisha hii harusi iwe kubwa tofauti na matarajio ya watu wengi. Tunawashukuru watu wote ambao wamekuja kuhudhuria kwenye harusi, maaskofu, wachungaji pamoja na viongozi mbalimbali, lakini na watu tu binafsi vile vile tunawashukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hili jambo limeenda vizuri zaidi ya matarajio. Mungu awabariki sana tena sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa haya mambo ni mambo alikuwa ameenda kwa kiroho, tulimshirikisha Mungu na Mungu ametoa majibu sasa na jinsi tulivyokuwa tumemuomba. Tunaamini kwamba mimi nimempata shemeji ambaye atamsaidia kaka katika familia, lakini katika huduma yake atakuwa ni mama bora wa watoto.